Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti kutokea hapa visiwani Zanzibar. Na moja kati ya vitu ambavyo vinavyotiliwa mkazo kwa misako na jeshi la polisi Zanzibar ni matendo ya watu kushambuliwa kwa kupigwa mapanga, vitendo ambavyo vimekuwa vikitokea kila kukicha. Kamanda wa polisi mkoa mjini Magharibi Unguja ACP Richard Mchomvu amefika Fuoni Jitimai Zanzibar, ambapo kunajengwa kituo cha polisi kwa ajili ya kudhibiti matendo ya uhalifu, kwani katika sherehe hiyo matendo mbalimbali ya watu kupigwa, kukatwa pamoja na kukabwa yamekuwa yanajitokeza. Wakati huo kituo hicho kikiendelea na ujenzi, jeshi la polisi limepokea msaada wa mabati yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 6. Kama hapa kamanda polisi Richard Tadea Mchomvu anavyoanza kuzungumzia hali ilivyo na msaada huo.
Eneo hili ni maeneo ambayo ni maeneo tete, ni eneo ambalo lina uhalifu mkubwa. Hii tunaita unyang'anyi wa mitaani, street robberies. Ule unyang'anyi wa vijana katika mitaa, kwenye chocho, mtu akipita anakutana na dhahama ya vijana wa hapa hapa. Lakini kitendo cha kuwa na kituo hiki, naamini kwamba hata vikundi vya ulinzi shirikishi vitaimarika. Wananchi watashiriki vizuri, watapata elimu ya kutosha na askari watakuwa hapa jirani, watasaidiana na wananchi. Jambo ambalo nataka niseme, mpaka sasa wananchi wanashiriki kamilifu kutambua uhalifu na kusaidia pale wanapofanya uhalifu kukamatwa, na tunawakamata, na hakuna tukio ambalo mhalifu amefanya akaondoka bila kukamatwa. Tatizo tulilonalo sasa hivi ni wananchi hawaendi mahakamani kutoa ushahidi. Kukaa huku kwenye shehia, kuweka vituo vya polisi kwenye shehia ni sera na ni msimamo wa jeshi. Kwa hiyo tuna hapa tu tulipo shehia hii na mkaguzi ambaye ana nyota moja, yani ni mkaguzi msaidizi, lakini ana elimu ya kutosha, na kwa sababu ni utaratibu wa jeshi, askari wanaletwa katika shehia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakuwa jirani na wananchi. Ile kitendo cha kufanya wananchi wafuate huduma ya polisi mbali kimefutwa. Kwa hiyo nina uhakika kwamba askari hapa watapatikana, kama ambavyo mmemsikia rais wakati anatoa wa kikao cha maofisa kule Dar es Salaam, alisema kwamba mwaka huu mpaka kuanzia sasa mpaka mwaka 2025 wataajiriwa askari polisi zaidi ya 5,000. Kwa hiyo askari wote hao lengo lao ni kuletwa huku katika shehia. Kwa hiyo nina uhakika kwamba kituo hiki kitapata askari wazuri, askari ambao watashirikiana na wananchi. Lakini kama ambavyo ilivyo ni kwamba askari ni wachache, wananchi watengeneze vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo vitashirikiana nao askari wachache tutakaowaleta huku. Na niseme tu kwamba ufunguaji wa kesi kwenye vituo vya polisi ni bure, na unapoenda kufungua kesi lazima kesi yako ifunguliwe. Unapoona kwamba unazungushwa kesi haifunguliwi, namba zetu zimeandikwa kila kituo unachoenda. Utaona namba imeandikwa RPC, piga hiyo namba. Niko kituo cha polisi na shida yangu, nataka kufungua kesi. Kuna kesi nyingine zinakuwa za madai, ukiambiwa hii ni ya madai ujaribu kuelewa. Kuna watu wengine wanang'ang'aniza kesi ya madai, anadaiana na mwenzake anataka iitwe ya jinai. Sasa hilo tumeshalipiga marufuku. Naendelea kusisitiza kwamba kesi za madai zitashughulikiwa na mahakama, sio polisi. Ninachosema kama ambavyo na wenyewe wanajua kwamba wanapofanya uhalifu wakinyang'anya watu wanakamatwa. Wataendelea kukamatwa na hatua nyingine kali zitachukuliwa, lakini kwa sasa hivi wananchi wameshaelewa watafungwa. Na uhakika sasa, kwa sababu walizoea kufika tu pale mahakama ya Vuga, wanakaa mahakamani, baadaye wanarudi nyumbani. Sasa hivi itakuwa ndoto. Tushakaa, tumeweka mikakati, ofisi ya mwanasheria wa serikali, mahakama, polisi na vyombo vingine vyote vya haki. Tutahakikisha kwamba wanafungwa ili wananchi waendelee kupata raha na wafanye shughuli zao kwa utulivu na amani. Na wananchi ni watake tu washiriki kwenda kutoa ushahidi. Hilo ni jambo muhimu nasisitiza. Kwanza King Lion ni washukuru kwa kweli, wamefanya kitendo kikubwa kurudisha kwa wananchi, kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama, wanauzia mabati, wanajenga nyumba, sasa wanalinda pia na afya zao. Nitoe wito kwa wengine ambao wamewekeza hapa Zanzibar, waendelee kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba vitu kama hivi vinajengwa, vituo vya polisi, dispensary na vitu vingine vya kijamii. Na King Lion niwaombe waendelee kushirikiana na wananchi katika maeneo mbalimbali ili wananchi wabaki kuwa salama na uchumi wao uimarike, waishi maisha ya raha.
Pamoja na kwamba taarifa tulizopata za matukio ambayo yapo huku, watu wanaporwa sana, watu wanaumia kulingana na vibaka na wezi. Tukasukumwa na hilo kuweza kufanya juu chini kuhakikisha kwamba kituo hicho kinakamilika, kutokana na sisi pia ni wawekezaji, lakini pia ni sehemu ya jamii, kwa sababu hapa tulipo na sisi tulipo Buyu sio mbali, linaweza likatokea hapa likatukuta na sisi, maana sehemu hii ni karibu na kule kwetu. Ina maana sisi kama wananchi, kama wawekezaji, lakini wananchi pia, ina maana swala hilo limetusukuma kuweza kuhakikisha kwamba tunakamilisha na kuweza kutoa kile kinachowezekana. Matarajio yetu sisi pia baada ya kituo kikamilika, hatutegemei kuishia hapa.
Tunategemea kuendelea kuungana mkono na kituo cha polisi kwa lolote ile litakalotokea na pale tutakapotuhitaji zaidi baada ya hapa, lakini sio hapa tu, basi pia na baadhi ya sehemu nyingine ambazo uhitaji wetu utaonekana, sisi tutakuwa hapo kushirikiana pamoja na wananchi pamoja na serikali kwa ujumla. Lakini pia kama King Lion hatutaishia hapa, kwa sababu sisi tayari tumeshafika na tayari ni kampuni ya uwekezaji. Kwa popote pale ambapo tutahitajika na tutaona kwamba pana uhitaji, basi sisi tutakuwa tayari kuweza kushirikiana na serikali, lakini pia na yoyote yule ambaye atakuwa na uhitaji huo kwa wakati huo. Wenyewe tumejiridhisha kwamba ni sehemu ambayo ina uhitaji mkubwa kituo cha polisi, lakini kituo cha polisi ambacho kimefikia mahali ambapo kinatakiwa kuishe, lakini pia kiweze na sisi pia kuweza kupata ile support yetu, uweze kuona support yetu kwamba na sisi tupo pamoja na wananchi, tupo pamoja na jeshi la polisi na tupo pamoja pia na serikali. Ikatusukuma sisi kuona kwamba ni vizuri tuweze kufanya jambo hilo mapema ili kiweze kuisha mapema, ili wananchi wa eneo hili waweze kuwa salama na waweze kupata ulinzi huu wa uhakika kwa kituo hichi cha polisi kitapokuwa kimekamilika mapema. Kwa geji ambazo tumetoa hapa ni geji 28 na bati zetu tulizotoa ni za mgongo mpana, tunaita IT5, rangi ya Juju Red kwa sababu sisi tuna rangi aina zote, lakini kwa bati hizi zina thamani ya shilingi milioni 6,700,000.
Kituo cha Fuoni ndo mama kwetu sisi hapa, lakini ni mbali. Unaweza kuona tukio limetokezea ukasema wale siwashtui, kwa kashtua askari, ukienda kule ukija huku hawapo. Lakini kituo kipo hapa karibu, unaweza kwa unajua japo askari mmoja anampigia, oya njoo sehemu fulani muone, wanakuja na kwa ni rahisi zaidi. Kiufupi tumefurahi zaidi kwa hiyo sasa hivi tangu hicho kituo kimeanza foundation tu basi kishapunguza tayari. Wana respect kwamba da mwanangu kituo kinajengwa ishakula kwetu. Ushaona hicho? Vijana wanaongea hayo. Kwa hiyo inaaminika kwamba mpaka ikifika hatua kwamba kimemaliza, hata kama siku askari hata mmoja siwepo hapa, wanajua hichi kituo. Kwa hiyo kifupi ni kikubwa tumefurahika, sio kijituo, kituo.